Amina. Kama umeokolewa, sema amina. Amina. Kama umeinuliwa, sema amina. Amina. Kama umetakasika, sema amina. Amina. Sema kama umeponywa, sema amina. Amina. Kama umebarikiwa, sema amina. Amina. Kama umeokolewa, sema amina. Amina. Kama umeinuliwa, sema amina. Amina. Kama umesongeshwa, sema amina. Amina. Sema amina. Amina. Sema amina. Amina. Sema amina. Amina. Imba amina. Amina. Imba amina. Amina. Sema amina. Amina. Imba amina. Amina. Imba amina. Amina. Kama umesongeshwa, imba amina. Amina. Kama umeokolewa, sema amina. Amina. Sema amina. Amina. Sema amina. Imba amina. Imba amina. One, two, three, go.
Kwanza hadi tatu. Kwa Kiswahili ni Yona 1:1 hadi 3. Aliyefika pale atusomee.
Yona 1:1 hadi 3. Basi neno lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, "Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu." Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebu, aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambao umetuandaa mchana wa leo. Nakuomba ee Bwana ukaniongoze katika kiti Jehova. Ukanitumie kama chombo Yesu, kufungua wasikilizaji wetu masikio yao, ili wanaposikia ee Bwana likawa la manufaa katika maisha yao na katika ufalme wako. Sifa na utukufu zikurudie kwa Kristo Yesu aliye Bwana na Mungu wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Somo letu nimelipea kichwa ya kwamba Mungu wa nafasi ya pili.
Wonderful.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni nabii wa Mungu, ambaye Mungu alitaka kumtumikia kupeleka habari zake katika mji wa Ninawi. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina lake aliitwa Yona. Lakini Yona naye akajifanya kuwa mjanja. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema Ninawi siendi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu alikuwa ashamuandaa, kazi yake ilikuwa tu ni kupeleka. Bwana asifiwe. Jinsi wewe Mungu amekuandaa asubuhi ya leo ama mchana wa leo kupeleka habari kwa mataifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yona naye akasema mimi Ninawi siendi, nitajiepusha uso wa Bwana niende hadi Tarshish. Bwana asifiwe. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Bwana asifiwe. Mungu wetu, twende pamoja. Mungu wetu ni Mungu aliye mkuu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata uwe nani, hauwezi ukajiepusha na uso wa Mungu. Bwana asifiwe. Alilopanga lifanyike lazima litafanyika.
Ndio.
Bwana asifiwe. Alilopanga katika maisha yako litendeke, litatendeka. Bwana asifiwe. Yona wakati alisema haendi Ninawi, anaenda Tarshish. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alisababisha, akaleta dhoruba, akaleta ghasia katika bahari. Bwana asifiwe. Katika ile meli aliyokuwa ikaanza kuyumbayumba. Bwana asifiwe. Mpendwa, kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu, na Mungu anaposema enda, we enda tu. Bwana asifiwe. Kwa maana si wewe, ni Mungu mwenyewe anayeenda.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu alikuwa ameona mji wa Ninawi ya kwamba mji huu ulikuwa umetenda maovu makubwa mbele zake, na Mungu alitaka kuokoa watu hawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Yona alikataa, mawimbi ikainuka katika bahari, lakini Mungu akatumia samaki kumuongoza Yona afike mahali Mungu alitaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisoma ule mstari wa 3, mlango wa 3, inatueleza jinsi tena Mungu alimwambia Yona mara ya pili. Bwana asifiwe. Akamwambia Yona, ondoka uende katika mji ule mkubwa na ukapeleke habari nitakayokuamuru. Bwana asifiwe. Ni nini ambayo Mungu amekuamuru siku ya leo ukafanye katika nyumba yako?
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi katika maisha yetu ya Kristo ambayo Mungu anatutuma, lakini sisi tumekuwa Yona, tunashika njia zetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu anatutuma tukapeleke habari kwa wale wasiomjua, lakini sisi tunakataa tukisema ya kwamba hao ni wenye dhambi. Bwana asifiwe. Mungu anataka hata hao wakamjue. Bwana asifiwe. Kuna tabia ambazo tunaweza jifundisha kutoka kwa huyu mtumishi wa Mungu Yona, ambazo hatufai sisi Wakristo tuwe na tabia kama hizo. Tabia ya kwanza tunaona ya kwamba Yona alikuwa mtu mwenye kiburi. Bwana asifiwe. Yona wakati Mungu alimwambia aende apeleke habari, yeye alikataa, akakeuka akaenda njia zingine. Bwana asifiwe. Tutaisoma hiyo, tunapata kwa Yona mlango wa kwanza mstari wa 3. Bwana asifiwe. Mpendwa wa Mungu, usikuwe mwenye kiburi kwa kazi ya Mungu. Unapoambiwa enda, wewe nenda. Bwana asifiwe. Unapoambiwa enda, wewe fanya nini? Enda. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe anajua jinsi utakavyoenda. Namba 2 chenye tunaona kwa Yona ni kwamba Yona alikuwa ni mtu mwenye hasira. Bwana asifiwe. Mungu wakati alimtuma Yona, lengo la Mungu lilikuwa ya kwamba hawa watu wa Ninawi waokolewe. Bwana asifiwe. Watakaposikia hii ujumbe ambayo Mungu alikuwa amewaandalia wabadilike, Mungu alitaka kuwaokoa. Bwana asifiwe. Lakini Yona wakati alienda mara ya pili akafika katika mji ule, akaanza kutangaza imebaki siku 40. Alitarajia, lengo la Yona alitaka aone Mungu akiangamiza hawa watu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alimtuma ili watakaposikia sauti ya Mungu na wabadilike watoke katika dhambi zao, Mungu awaokoe. Bwana asifiwe. Lakini Yona alikuwa na hasira. Wakati Mungu aliokoa hawa watu, Yona alikasirika, akaanza kusema ya kwamba nilijua, ndio sababu nilikuwa nakimbia. Bwana asifiwe. Mpendwa, Mungu anapokutuma enda ukaombee mtu. Ukienda kuombea huyo mtu akibarikiwa, furahi pamoja naye. Bwana asifiwe. Tusiwe watu wenye hasira kwa ajili ya kazi ya Mungu, bali tukawe watu ambao tutafurahia hiyo baraka ambayo wamepata pamoja nasi. Bwana asifiwe. Tusiwe na hasira, kwa maana hasira ya Yona haikumsaidia. Hiyo tunapata katika Yona 4:1. Namba 3 point ya tatu ni kwamba Yona alikuwa mwenye wivu. Bwana asifiwe. Yona wakati alisikia ya kwamba, wakati alipeleka habari, akaanza kusema imebaki siku 40 mji wa Ninawi uangamizwe. Hawa watu waliposikia hiyo taarifa iliwaingia. Wakati iliwaingia, wakajirudia, wakatangaza, wakaomba, wakafunga. Bwana asifiwe. Wakatangaza hata mnyama peke yake asikule. Wakajirudia, wakaona ya kwamba kweli wamefanya dhambi mbele za Bwana na wakatubu hizo dhambi. Bwana asifiwe. Mungu alisikia maombi yao na wakabadilisha. Bwana asifiwe. Na Mungu naye akawahudumia, akawatoa katika ile hasira ambayo alikuwa nayo na akawaponya mara tena. Bwana asifiwe. Mpendwa, tusiwe na watu ambaye tuko na wivu. Wakati Mungu anapotenda yake, wacha atende kulingana na mapenzi yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Hili somo linatufundisha nini katika kama sisi wa Kristo? Bwana asifiwe. Kama sisi wa Kristo, somo hili linatufundisha ya kwamba wakati Mungu anatutuma tusikie sauti ya Mungu na tukatende jinsi Anavyotaka. Bwana asifiwe. Yona kama angesikia mara ya kwanza sauti ya Mungu, angemezwa na nyangumi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu hakusikia, akasema sitaenda, nitaenda njia zingine, Mungu alimrudisha. Bwana asifiwe. Tuwe watu wenye kutii na kufuata yale maagizo ambayo Mungu ametuambia. Namba 2, tuwe watu ambayo tuko tayari kutubu makosa yetu. Bwana asifiwe. Watu wa Ninawi waliposikia habari hii, wakajua ya kwamba hakika Mungu wetu amekasirika nasi. Walijirudia na kaenda mbele za Bwana, wakatubu dhambi zao. Bwana asifiwe. Na Mungu wa huruma aliye mwingi wa rehema, ambaye si mwepesi wa hasira, aliwasamehe dhambi zao na akawaokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakika mpendwa, tukuwe watu wenye kutubu makosa yetu. Siku hizi tunazoishi ni siku za uovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima kila wakati tukae mbele za Bwana tukitubu makosa yetu, na Mungu wetu atatusikiza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yona wakati alisikia ya kwamba Mungu amesamea hawa wana, sababu lengo lake lilitaka wakati alikuwa anataka akitangaza aone ya kwamba nyuma kunachomeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati aliona haitendeki vile alivyokuwa anataka, akaanza kusema ya kwamba heri yeye afe. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani alikuwa anasema heri yeye afe? Kwa nini Yona alisema heri Mungu atoe uhai wake kuliko yeye kuishi? Sababu gani? Kwa sababu roho yake ilikuwa nzito, hakutaka hawa watu wakombolewe ama waokolewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Mkristo usikuwe na roho nzito, roho ambayo hutaki kuona mwenzako akibarikiwa. Mchungaji, karibu.
Wonderful, wonderful.
Aliyesikia abarikiwe.
Asante sana. Yona. Lakini ujinga wake na ujanja wake ikamwelekeza babaya. Na Mungu akamwambia hutakufa, lakini nitakudiscipline. Can you imagine kukaa katika tumbo ya samaki for 3 days? Na Mungu ameambia samaki huyo jamaa usishake apate discipline ya kae hapo. Sasa wewe uko hapo, unatulia hapo. Na anajua hapo ndani ya samaki. Na Mungu amemwezesha, anaweza pumua, anaweza omba, lakini hakuna kitu ya kula. Alienda fasting and prayer by force by fire. Bwana asifiwe sana. You know, sometimes tunatangaza hii fasting and prayer, na kwa vile hatukuji pamoja, wewe ukiwa huko nyumbani unasema hii hapa pastor hakuna, wacha tukunywe kachai kamoja. Unakunywa kachai na kaandazi. Alafu tukiuliza unasema haki kabisa nimefast, haleluya. Na unajua tu jambazi yako. Mwambie jirani Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana. So Jona akawa ni mjanja kabisa kuliko Mungu. Akasema mimi nitapanda meli nitaenda wapi? Tarshishi. Sasa angalia ile kitu ambayo ilitendeka. Angalia hii maneno. Unajua ukikosea njia kidogo tu, na tena ukiambatana na mtu amekosea njia kidogo tu, angalia zile hasara. Watu wote ambao walikuwa kwa ile meli walipoteza mizigo yao mingi sana kwa kuitupa kwa maji. Eti ndio hiyo meli isifanye nini? Isizame. Wakapoteza mali mingi. Sasa angalia sana watu unatembea na wao. Kuna watu wana roho ya Jona, ukitembea na wao ukiwa tajiri unabaki maskini. Kabisa. Walio na roho ya Jona, ukitembea na wao utajiri yako yote inanyonywa, unarudi unakaa kama wao, mnafanana. Na unashangaa umekaa tu Nairobi hii miaka yote mingi, hata watu wenye wako ushakuwa wamekushinda.
Maana wako na kuku, wako na ng'ombe na ndizi. Na we Nairobi hakuna rent na hakuna hata chakula. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jiepushe na hao watu walio na hii roho. Jiepushe. Sasa Mungu akamwambia ukiwa mjanja nitakuonesha ujanja. Na akahakikisha huyo samaki hamkuli, hashaki, abaki akiwa hai. Na yule samaki akaenda naye polepole, akaenda akamtapika pwani. Top! Katoka. Sasa Jona ndio amesimama hapo. Bwana asifiwe sana. Let me tell you something. Mungu akitaka ufanye jambo, upende usipende utafanya tu. Amen.
Amen.
Ikiwa amekusudia ya kwamba ni wewe, hata uende wapi, you just do it. Na ndio maana mimi huambia watu, when you are wise enough, begin doing the right thing at the right time, kuliko kungoja wakati Mungu atakuja kukulazimisha ufanye. Na unaona hiyo meli ya Jona inamaanisha vitu nyingi sana. Kuna magonjwa zingine zinaitwa hiyo meli za kurudisha watu kwa line mahali Mungu alikuwa anataka waende. Sasa umekataa, Mungu amesababisha magonjwa, hiyo meli imekamata wewe. Umekataa, Mungu amefunga kazi, hakuna kazi, hiyo ni meli ya Jona, irudishe wewe kwa line. Irudishe. Na ukirudi kwa line hiyo njia inafunguka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So some of us ni vile tu tuko nje ya line, ndio sababu mambo haiendi. So just come back to the track na mambo ianze safari.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So Mungu amemlazimisha, amemrudisha, amehubiri, lakini anahubiri roho konde. Lengo lake ilikuwa ni kwamba hao watu Mungu awaadhibu vile amesema. Sasa mimi nikitaka kuwafundisha hapa, tena nataka Mungu awaadhibu, faida yangu ya kufundisha nini? Si niache. Bwana asifiwe sana. Soma hiyo kitabu ya Jona mwisho mwisho pale, wakati Mungu amekuja kubariki hao watu. Jona anasema basi mimi nataka nikufe, uniue Mungu. Yaani ameona watu wamebarikiwa, anaona afadhali sasa ya kufa. Ujinga. Bwana asifiwe sana. Afadhali uniue nisione hao watu wakibarikiwa wakiendelea, afadhali nitoke katika ulimwengu huu. Na Mungu anaangalia huyu ni kitu pumbavu. Confused. Si umehubiri, si nimewasamehe because I wanted to save them. Bwana asifiwe sana. I wanted to do what? To save them. And I have done my part. So I don't have any business again ya kuangamiza hao watu. Hapana. Na Mungu haji kuua. Mungu haji kuangamiza watu. Mungu anakuja kuponya. Sasa ile roho ilikuwa kwa Jona ni roho ya shetani ya kujae kuangamiza, kuiba na kuua. Unaona? So yeye alitaka kabisa hii watu wapate discipline. Lakini Mungu akasema no way, I will not do that. Because mimi ni Mungu ambaye napenda haki, napenda justice, na napenda ulimwengu wote. Kwa nini niwaangamize na washatubu? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hakuangamiza. Mji wote ulitubu. Watu waliingia katika fasting and prayer, wakaomba neema za Mungu na Mungu akashusha baraka na akawasamehe na mji wote ikawa imekombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe na hiyo spirit ya Jona, sababu tutazuia watu wengi. Ukitembea na watu wa spirit hiyo hautaenda mbali, utakwama, sababu roho yao inawaza mambo yaliyo machafu na mipango zao ni mbovu, potofu. Lakini ukipata the right people with the right spirit like you, you succeed. Na ndio maana this year I counsel you, my brother, select friends. Select people you work with. Na kama huwezi pata mtu yoyote, tembea peke yako. Bwana asifiwe sana. Tena hii mwaka usitembee tembee fua, we hapana shetani. Kutembea tembea bila mpango hakuna. Tembea ukiwa na mpango tu, na unaenda kukutana na watu ambao unajua wako na positive minds, sababu kuna watu ambao minds zao ni very negative. Minds zao ni negative. Wanawaza tu vitu negative. Hata akikushauri anakushauri tu negative. Unaenda kwake uko na shida ya ndoa, anasema kwani wewe ni mume peke yake, si uwache. Unaona? Una shida ya ndoa, anakuambia si kuna watu hata wanajua kujikalisha. Unasumbukana na mtu ya nini?
Huyo ni shetani.
Unaona sasa? Na umeenda kutafuta msaada. Lakini angalia ile vitu anakuambia.
Ufanane na yeye.
Yaani anakushauri ufanane na yeye. Unaona sasa? Unaenda kuuliza mtu, Mungu amekubariki na pesa kidogo, unataka ufanye kabiashara kidogo. Unasema hapa naweza weka supermarket. Anasema hiyo supermarket utaanguka. Si unaona hata mwenye alikuwa naye hapa si alianguka akafunga akaenda. Sasa such a people, how can you prosper?
Kama ni mtoto anakuambia na unazaa watoto utapeleka wapi?
Unaona sasa?
Yaani kila kitu ukitaka kufanya ni negative, ni negative, ni negative, ni negative. Unazaa watoto ya nini? Utawapeleka wapi?
Utawakuta.
Unaona sasa? So mawazo tu ni negative. I challenge you this year, wachana na watu wa mawazo negative.
Mabaya.
Ukijua tu huyu mtu ako negative, mambo yake tu ni negative, kata tu uhusiano tayari, na utabarikiwa na utaenda mbali.
Bure. Na yeye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu atuepushe na hii roho. Mungu atuepushe na hii spirit ya kuleta confusion. Mungu atuepushe na hii mipango ya giza. Tuone wema wa Mungu.